Jaribu kubwa la kanisa la siku za leo na wachungaji wa siku hizi za mwisho ni kuwa na idadi kubwa ya washirika wasio na mahusiano binafsi na Mungu, lakini vile vile wasio na safari ya kwenda mbinguni. Na hii ndio sababu unapata waumini au Wakristo wengi ni Wakristo wenye tabia zinazopishana na mwenendo wa Kristo. Biblia inaonya kabisa, inasema kwa kuwa sasa mmeokoka, tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao, kwa sababu Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, na kwa sababu ya ujinga uliomo ndani ya mioyo yao wanajiingiza kufanya kila aina ya ufisadi na uchafu kwa kutamani. Lakini ninyi watu mliookoka, ambao mna mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano binafsi na Mungu, na tena mna safari ya kwenda mbinguni, hampaswi kufanya hayo. Na hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo kwa watu wengi ni mauti. Na tunaposema tumeokoka tunamaanisha nini? Tunaposema tumeokoka tunamaanisha tumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu ya kibinadamu iharibikayo, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali tumezaliwa mara ya pili kwa neno la kweli. Kitendo cha mtu kuzaliwa mara ya pili ndicho kitendo pekee kinachoanzisha mahusiano binafsi na Yesu Kristo katika wokovu. Ina maana huwezi kusema wewe umeokoka wakati huna uhusiano binafsi na Yesu. Mtu ambaye ana mahusiano binafsi na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini vile vile ana safari ya kwenda mbinguni, hawezi kuwa msumbufu kwenye ratiba za ibada, hawezi kuwa msumbufu. Namuomba Mungu sasa hivi, Mungu aniondolee wataabishaji kanisani, aniletee watu hata kama ni wachache ambao kweli nitaona hawa wana mahusiano na Mungu na wana safari ya kwenda mbinguni, kuliko kuwa na watu ambao wanakutia pressure kila siku kwa tabia, kwa mwenendo. Ukilichukua kanisa hili la siku za mwisho, halafu ukasoma maandiko ukalilinganisha na kanisa la kwanza la mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, unakuja kugundua ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa nini sisi hatuna sura inayofanana na lile kanisa la kwanza la mitume? Ni kwa sababu hatuna mahusiano binafsi na Mungu, lakini vile vile hatuna safari ya kwenda mbinguni. Sisi ni watu wa hapa hapa. Pale ambapo Mkristo anayesema ameokoka anapokuwa na uhuru wa kuamua aende kanisani au asiende, hapo natambua kabisa huyu ni mtu asiye na uhusiano na Yesu Kristo, wala hana safari ya mbinguni. Na Biblia inasema, wapendwa ambao mnajiita mmeokoka, mmeitwa kwenye wokovu ili mpate uhuru. Lakini lazima mfahamu uhuru ambao mmeitiwa huku kwenye wokovu sio uhuru wa kufuata mwili. Yaani wewe huna uhuru wa kuamua unachotaka kinyume cha utaratibu wa ibada na safari ya kwenda mbinguni. Moja ya jambo ambalo kwa kweli ninamuomba Mungu anisaidie na aniepushe ni kuishi maisha yangu yote ndani ya wokovu, alafu mwisho wa siku nakuja kugundua nimefanya kazi ya kuchosha. Biblia inasema wengi siku zile wataniambia, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tumetoa pepo wengi, na kwa jina lako tumefanya miujiza. Lakini Biblia inasema nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi. Unajua ni jambo la kusikitisha sana. Upo kanisani lakini hujulikani na Mungu. Tabia na mwenendo wa njia zako ni kiashiria tosha kinachoweza kutujulisha kwamba wewe unajulikana na Mungu au hujulikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa leo nitakuonyesha tabia muhimu za watu ambao walikuwa na mahusiano na Mungu, lakini vile vile walikuwa na safari ya kwenda mbinguni, ambao hawakuhesabu kabisa kwamba dunia hii ni makao yao. Hawakuhesabu dunia hii ni makazi yao. Walihesabu wao ni wapitaji na wasafiri katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hawakuwa na tumaini, hawakuwekeza nguvu yao kubwa kushikamana na vitu vya ulimwengu zaidi ya kushikamana na kile Mungu alichowaitia kukifanya kwa muda mfupi wakiwa duniani. Na utajipima katika tabia hizi, na hapa nimekuwekea tabia sita muhimu sana za watu wenye uhusiano binafsi na Yesu Kristo, lakini vile vile watu wenye safari ya kwenda mbinguni. Tuangalie tabia ya kwanza muhimu sana ya mtu ambaye ana mahusiano binafsi na Mungu wake, lakini vile vile ana safari ya kwenda mbinguni. Jambo la kwanza muhimu kabisa ni mtu ambaye hayuko tayari kutii, hayuko tayari kutii mamlaka yoyote au shughuli yoyote inayomzuia kufanya ibada. Hayuko tayari kutii mamlaka yoyote inayomzuia ibada. Watu wa kale waliomjua Mungu wao, ambao walikuwa wanajua kabisa mimi ni msafiri na mpitaji, wala sina mji unaodumu dunia hii, hawakutii mamlaka yoyote ambayo ilisimama kinyume cha ratiba ya ibada. Unaposoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kiumbe kingine chochote, kiwe duniani, kiwe mbinguni, kiwe kuzimu, awe binadamu, awe mwenye cheo kikuu, awe malaika, hata uzima, hata mauti, haitaweza kumtenga mtu aliye na mahusiano na Mungu, na vile vile mwenye safari ya mbinguni, haitaweza kumtenga na upendo na kumzuia asiweze kutekeleza ratiba yake. Na unajua kipimo gani kinachoonyesha sisi tunampenda Mungu? Kipimo cha kwanza kabisa ni kwa kiwango gani unathamini, unajali ibada. Sasa Mungu ametuumba ili tuabudu. Pale unapofika mahali unadharau ratiba za ibada, ndio mahali ambapo unafahamu kabisa wewe sio mtu mwenye mahusiano thabiti na Mungu, lakini vile vile ni mtu ambaye hauna safari ya kwenda mbinguni. Ndio hapa Paulo anasema mimi nimeshajua hakuna chochote kitakachoweza kunitenga na upendo wa Mungu aliye hai. Leo hii unaweza ukapata mtu kabisa amekosa ibada eti kwa sababu anafua. Amekosa ibada eti kwa sababu ametembelewa na ndugu. Amekosa ibada eti kwa sababu hajisikii kwenda kanisani. Mtu ambaye anaweza kuacha kwenda kanisani kwa sababu ya sababu ndogo ndogo za kibinadamu, huyo tunafahamu kabisa kiwango cha uhusiano wake na Mungu aidha ni hafifu au hakuna kabisa, lakini vile vile hana safari ya kwenda mbinguni. Jamani, ngoja niwaeleze jambo muhimu ambalo linaweza kutufanya sisi watu tuliookoka kuwa waadilifu kwa Mungu na kwa ibada zetu, ni yale mahusiano yetu tulionayo na Mungu aliye hai. Lakini vile vile kama tunayo safari ya kwenda mbinguni,